Pewe sifa Baba mara tena mchana ulio mwema. Jehova, tumeshuka chini Kristo na kuinua, maana wewe unaweza. Wewe Nyasaye mwami wanje Baba sinjire murumikhili wowo. Isa wa ajabu wako tayari mfalme Baba kulisha watoto wako. Baba yangu nataka kushuka chini nikichukua nguvu ikatalie mapepo na nareti mami wanje. Bandu baba hona mbali bitamaika mami wanje Baba. Baboekaremu batibiramu roho wa Nyasaye. Inga ikonje irwasa mami wanje Baba bakalukhanya bakabaseri ngamatema nemulisabira. Si. Iwanja mfalme nyinga yenye kuyote Jehova na mambo yao ya siri, mambo yao ya maziba ya kuzimu inatakana ivunja Baba. Watu ambao hawakusikia injili wakapona, inataka niingie katika roho nivunje mbele sabira. Sio Baba Mtakatifu, Baba mnenaji mikononi mwako, utamtumikia Yesu wangu, yeye ni chombo. Baba, kuna mtu mmoja Baba anaenda kubarikiwa. Baba, kuna mtu mmoja hapa anaenda kuinuliwa. Asante Bwana, asante Mwokozi, kwa pendo la Yesu Kristo na maana kuamini. Amen.
Haya, moloma kuno washo mbore Yesu yakhuyanza. Mwami Yesu isomi. Nataka tusome neno la Bwana kwa ajili ya injili ya leo.
Nasoma kutoka kwa kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 19 kuelekea chini. Biblia inasema kwamba akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye acha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu samahani.
Kwetu ni Kapsotik kule sehemu ya Panja. Nimetembea nikafika mahali hapa. Baada ya kumaliza ibada hii ya matanga, tena nitatembea nirudi wapi? Kwetu. Nirudi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mahali hapa, sijamaliza mwendo ama safari yangu. Safari bado. Na hiyo ndio ujumbe wangu. Safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi katika ulimwengu huu, unapoanza siku na kuenda na unyala kuimba kutawe. Yaani unyala kuimba kutawe no. Bandi bimbatse ni onu uritamba. Basi mtu huyu Luka akasema, nitabadilisha taaluma yangu, mimi niweze kumwandama Kristo ambaye amefanya mambo ya ajabu. Maana anasema hatukufaa kuwa hai, lakini yeye amefanya tuko hai. Hatukufaa kuonekana, lakini yeye ametufanya tumeonekana. Hatukufaa kusimama, lakini yeye ametusimamisha. Yeye ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Safari bado katika maisha haya ambayo tuko, safari bado. Unapoishi hapana tosheka na penye upo, safari bado. Bwana apewe sifa. Historia ambayo tumesoma ni mtu mmoja aliyekuwa tajiri na Nitakuwa tajiri tena, naomba sana niwe tajiri, na mimi naomba Mungu kila siku, Mungu nifanye niwe tajiri siku moja, niwe tajiri wa kupendeza. Mimi sikatai utajiri, nataka utajiri wa ajabu, nataka vitu vingi, lakini utajiri utakaopata uweze kuwa wa kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna matajiri wa ajabu. Mtu akiwa tajiri atakufanyia mambo ya ajabu. Mtu anaweza kutwanga kuache kwa sababu ana pesa, hakuna mahali utampeleka, maana yeye anaongea na pesa na wewe huna chako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na pesa zako, safari bado. Kama pesa ingekuwa inaponya watu, kuna mtu mmoja katika taifa la Kenya anaitwa Wamalwa, basi pesa zingemponya. Wapendwa, pesa haziponyi, wala utajiri hauponyi. Yesu Kristo ndiye anaponya. Yesu Kristo ndiye anasaidia. Yesu ndiye anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana apewe sifa. Nasema mtu huyu alikuwa tajiri mwenye cheo na nguo zake zilikuwa za rangi ya zambarau na ana kitani safi na anakula chakula siku zote kwa anasa. Bandu bandi khali bitiyano khali wang'were khali busaramba sanditsa Yesu, lakini mundu usambi bichebeti masero kingoi urere muli buyu hakari kuralule shiushitule nali hanatingika ndi shiushitingika bulayi ikachali shamba. Bandu abo bosi khuli khuluchendo, sisi sote tuko safarini, sisi tunaenda kwa Baba. Huo ulikula hukukula, ulikula kizuri ama kibaya, ulikula mrenda ama nderema, ulikula nyama ama matumbo, sote tuko safarini, tunaenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Biblia inasema mtu huyu alikuwa na maringo na Mungu akampatia jaribu, akamtafutia mtu ambaye alikuwa masikini, mtu ambaye hakuweza, akamweka kwa lango lake. Sikia nikwambie mpendwa, Mungu akikuinua atakupatia mtihani. Alakuwa mundu khali yitengo asubuhi bakho machani mpaka leo itumunyake machani kashina komenyi wanje buli tukhu ukwile lichera inyanga ine ukwile lichera buli mundu alitsa buli tukhu mbakho sukari mbakho khachumbi amukoloba nurereza bushuma khumesa akhong'onda mulyango yani yakotsa shicherito ali hamulyango arulahomba wewikhala tsa khwenya uralule kwanza taima ludekha khanyama ludekha khanyama nokhangokho yinjira abola mbakho machani na nyamukolo obuchenya tsa khutekha chashira mbakho machani. Nyasaye yakhuha luchendo, Nyasaye yakhuha lichera, lichera ulikhole bulayi shichira uli khuluchendo. Umunyake Nyasaye akhulole, umuhe Nyasaye akhulole, usinjire naye Nyasaye akhulole. Mwami Yesu yisominywe. Ivanjili ibolanga mundu uyu yaherwe nacherishwa bara Lazaro bamwalira nabuta muruchi uyu ali niliramba abula lira bamulanga muruchi bora khuli naye uli muruchi. Muruchi anyala khubora lyosi bandu khumenya nabo ni baruchi bamang'ana anyala khunyaka anaweza kukutukana mpaka unarudi unajiangalia, kweli anasema ukweli, unashindwa kukuangalia, maana yeye ni tajiri, tajiri wa maneno, tajiri wa matusi, tajiri wa madharau, tajiri wa maneno. Wapendwa, kulikuwa na mwaka wa korona katika mji huu, na mimi nilikuwa nikihubiri mahali hapa ng'ambo, nilisikia maneno kutoka Wakristo. Kama kuna watu walitukanwa, basi ni wachungaji. Unajua si watajiri wetu ni hawa watu wamekaa pande hii. Hawa ndio waruchi yetu. Hawa matajiri waliongea maneno, hawa matajiri walisema maneno, lakini sikiliza, matajiri walisahau tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mtu akapata kukula makombo, akimtupia Lazaro, akikula chakula. Hakuwahi mpatia Lazaro chakula kizuri chochote, alikula mpaka kibakie makombo ampatie Lazaro. Na Lazaro, nataka nimshukuru Mungu, na mimi nataka nishukuru mtu yeyote ambaye ni mfano wa Lazaro. Hakuwahi nung'unika, hakuwahi lia. Lazaro aliridhika na kila alichopewa na lile aliloambiwa, aliridhika. Hata yule tajiri akaenda umbali, baada ya kumpatia makombo anafungua.
Kulia umbwa. Na Lazaro alikuwa na vinonda. Lazaro alikuwa na vinonda kwa mwili wake. Unaweza kuwa na vinonda, pengine ni vinonda vya umasikini, pengine ni vinonda vya magonjwa, pengine ni vinonda vya kushindwa, pengine ni vinonda vya kutokusoma. Tajiri atachokora ndani ya hiyo vinonda kila wakati, atafungulia umbwa zake zikulambe ndani ya hiyo vinonda, ya kwamba usikie machungu. Nataka nikuambie, hata kama Lazaro alisikia machungu, alimtegemea Bwana, hakumuacha Bwana, alimwangalia Bwana, maana alijua safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Safari bado katika maisha haya, safari bado. Mwami Yesu isominywe. Hata kama Mungu amekubariki, ukikanyaka wengine, kumbuka safari bado. Ukitukana mtu, kumbuka safari bado. Wanawake ambao mmeolewa kwa miji, ukitukana mama mkwe, kumbuka unazaa, safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsukuma mbali, kumbuka safari bado, na wewe utayapokea hayo, maana umeyapanda. Bwana Yesu isomile. Khulwa yaka simbendanga khumatinyu namatoro kosi kali ama yehunzi. Haleluya, hunzi. O mwami wanje, hunze sole iranga toto nzitsa. Oh, hunzi. Safari bado. Wapendwa, wakati mwingine tulipokuwa tunakuwa wadogo, watu hawakufikiria tunaweza kuhubiri Injili, na watu hawakuona kama kuna kitu kizuri kinaweza kutokea katika hilo boma. Hata katika nyumba hiyo watu hawakuona kama kuna kitu kinaweza fanyika mahali pale. Hapa penye nimekaa naona majirani zangu wengi wanaweza kutoa ushuhuda. Hakuna mtu aliamini kwamba kitu kizuri chaweza kutokea pasipo na kujua safari bado. Mungu ndiye anabadilisha, Mungu ndiye anatengeneza, Mungu ndiye anaokoa, Mungu ndiye anainua. Haleluya, haleluya, haleluya. Safari bado. Pana cheka mtu, pana dharau mtu, pana chukia mtu. Safari bado. Watu ambao wanasimama leo hawakuwa kitu mwanzo, lakini leo Bwana amewatengeneza, wao ni vitu, wanaheshimika. Oh, haleluya.
Yes.
Mwami Yesu isomi. Yaani vindu vibaka vilomba mundu. Three things that makes a person. Number one, masomo. Wewe, mundu niyakhasoma khuma masomo, masomo ilikuwa ikue roho iko katika mboga, lakini masomo imegeuka imekuwa kitu kibaya. Mundu niyakhasoma khwiwe, nende bandu munye, bandi babula khusoma shichira bambakhana masomo mba, bali ni bunyali mba, na Nyasaye alekha ndio namanye shibune. Mwami Yesu isominywe. We mundu niyakhasoma khu akumalanga, achenda nachinga nali mwimbikili yisundi ikulu, achenda polepole namoloma makhuba kekala khali mamwe yasoma mba, lakini ambora makhuba mulusungu. What are you saying, madam? Mama chenya khubola ndina? Ambora yani amunyaka khali mulusungu, amureba mang'ana shichira masomo. Bindu bilomba mundu yonekha. Masomo kakhulombe ube mundu mungwana. Ukisoma uwe mtu mungwana. Hosea anasema watoto wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Oh, haleluya. Mwami Yesu isominywe. Bola uhenda inze. Bula mundu ahenza abandu oyo, mundu mwene nana mima chenecho. Shomuloli? Enze khulwa ahenza olole. Nze mbola makhuba nahenza erubeka. Bula mundu asheritsa abandu oyo, mima chenene cheche. Mwami Yesu isominywe. Bwana Yesu asifiwe. Usikize wapendwa, kama Mungu amekubariki, pana kanyakia wengine chenye Mungu amekubariki nacho. Kama wewe ni tajiri, utajiri wako unasaidia wewe na boma lako na watu wako. Kama ni wewe ni mwana wa Mungu, tumia utajiri wako kusaidia na watu wengine. Hapana tumia utajiri wako kukanyaga wengine, kusukuma wengine. Bwana amekusaidia, wewe umesoma, tumia masomo kusaidia kijiji. Haleluya. Safari. Lakini nanyole nuchenya.
Ali na bana saba. Khamusekha ta. Mulala natsia khukhola ikasi yubumaid, undi nakhola ikasi ya makanika, undi nakhola ikasi mwituka, undi nakhola ikasi munzu mwemwe. Na bana bosi nibarumira bosi khukhola ling'ondo. Oyo namurumira 300, oyo namurumira 2000, oyo namurumira 7,000, oyo namurumira 10,000. Uliona mara ya kwanza yeye hana kitu, ukamkanyaka, maana wewe uko nayo, lakini sasa ako nayo. Safari bado, safari bado, safari bado. Haleluya. Tajiri hakuelewa mwendo ungali, alifikiri anafanya kumaliza. Na watu ambao uko mahali hapa pote, sikiliza, hapa dunia tunaishi maisha mafupi, lakini mbinguni tutaishi miaka yote. Afadhali niteseke hapa, lakini juu nisiteseke, kuliko nifurahie hapa na juu niteseke. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Alikuwa anaangalia, anasema, "Namboleshi, alina shina, angwe alina shi, mwana wa shunda, iwerweyo, mundu undi yakimira mwana, mundu ta muhinda, bandu bakhola makhuba ni bahinda, ni bana ta, khandi mundu wa masomo, yakimira mwana, mwana wumihika 13, mundu muhinda, lwambole khuchimira shuhulira mba, wenya khandi tsimuka riomo, iwe uhulira makhuba bwangu, nachimira mwana, nachira yali na mang'ondo, na natsia khubami, nabola bami, musubira makhuba kumuchingu uyu, mundu amanyi shindu ta. Na mwana abola kweli, mundu uyu anumbi hasi, alakwa khwinze, kakholi Nyasaye namanyi, shichira munye munyala khumanya ta. Na mwana achenda lukano, nabola khandi muna ningenda ndi, mundu uyu ukholi tsio, inze mbulire makhuba matinyu, ndahulira khumushibala muno kakholekha kenaka ta, inze nganyolile. Na mundu nabola, "Mutafanya nini? Nyinyi ni nini? Muna kitu gani?" Nabukula mbesa tsimbia, nahana. Nabo, nametsa mubabore, bami bayanza tsimbia, anja nakang'otwa. Ibanja libolanga babolerwa, mutosheke na mishahara yenu, lakini ya mara kwa mara hawatosheki. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya.
Nara tsimbia musikolo, nabola mushere oyo, yali mukhunza khali, nambola tsia ingo, tutunda nililia. Ubole khwekitsa mwana wo nali bandu bahindi yirukha. Shero natsia nabola, "Sale bene, tsinyinga tsimbiyanga, sale bene, luya, haleluya. Sale bene, omushibala munu butinyu, sale bene.
Sale bene, omacherizo mushibala, sale bene. Iwe usale mwene, toto Ayubu yacheritswa, sale bene."
Sasa, mundu uyo mwene nabukula bana bebe nabahira musukulu ilangwangwa boarding school. Mumanye isukulu ya boarding school ni ya baruchi. Iwe uhili wene, unyala mba. Yokhutsire kalaha, uliaho sominyiraho. Isukulu ya baruchi ilangwa boarding. Yani bakona iweneyo, balitsa iweneyo, khandi bisinga iweneyo. Muhika muzima khubitsa khukhabaka hango. Yani khumuhika bitsa lala lala, bari boarding. Anahili iweneyo. Abana barula, batsia mushindu shilangwangwa malibiri. Ne abahili mwana mwenoyo musukulu ya bakhana. Bana banga? Babili. Bakhana be babili. Barula subuhi, bekitsi baboli, bana batsi birukhake. Kalangwa nina kenako mwekitsi Petro? Khwirukhaka. Subuhi khale. Bana basungukanga, basunguka. Lero bana basunguka batukha, khutsia khuchoti. Bana musakhulu mwenoyo wenyene. Babola khutsia khuchoti khusunguka. Lero khutsia khuchenda butswa. Na bushili subuhi mabwebwe saa 11. Babachenda ndina, na kumbe bandu bali barula khukhola ikasi yabo. Babetsanga bachenda butukhu abo. Shichira manye khali bambenza ya balala bakhola khukasi yene yo butukhu. Bakhola bachenda butukhu bakhola ikasi ya mikitsi cha bandu. Bayibira khumanya safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Basi bachendanga, na nibakana bana babola kucheni hapa, basinjilitsa.
Wakarape hao watoto vibaya mpaka mmoja akafa, sababu amepokea, hakujua safari bado. Unatendea mwingine, jua safari utayapata yako mbele. Aliyepokea
alilia, na mtu mmoja akamkumbusha, akamwambia, "Unakumbuka hili kitendo ulikifanya, lakini ukakana?
Na akasema ningelijua naweza fanya nini leo hii. Tangu huyo mtoto aliyebaki sasa hivi ni mtu mkubwa, ameendelea kupata miaka 46, hajawahi olewa. Alisema sitawahi penda mtu anaitwa mwanaume. Hata mimi nikienda hapo na hii kasuti kangu anitaki, inabidi nikae kando, maana sasa yeye aliapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu anasema kwamba akaishi akakuwa mtawala ya kulemaza moyo wa huyu aliyeitwa Lazaro. Lazaro akaendelea kumtazama Bwana, akasema Bwana nisaidie, na Mungu alimsaidia. Hakuua Lazaro haraka ama mapema kabla ya tajiri. Angeua Lazaro, tajiri angepata Lazaro angepata wapi chakula? Nyasaye atawacha mtesi wako aendelee kuishi. Na ndio sababu anasema katika Zaburi, unaandaa meza mbele ya watesi wangu, wacha watu wakuseme vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu huyu alikuwa na kitani safi. Kitu cha tatu kinachofanya mtu kuwa mtu ni kiraka hii ya nguo. Wewe, mtu amevaa kanguo kaka na amekaita ka mini skirt. Anatembea unaona miguu ni kama haiendi. Anasema you cannot tunya me. I'm untouchable. Unquestionable. Unquestionable. Mimi ndio mimi. Kasikani na viatu vingine imeenda juu. Na wanaume siku hizi wao wametengeneza longi kama hiyo. Longi inamkamata na anasema hii ndio style ya mimi. Na anaenda pole pole, naita fitting. Inamfiti sawa sawa. Anaonekana ni mtu wa samana, lakini si mtu. Wacha leo mtu aseme na Mungu aseme, kila mtu atoe nguo hapa. Leo mwenye mundu amala musuti mwali nukumbala mgongo. Unaweza kujua ana alama kubwa. Umba handie bindu bakhola hivi. Yeilola tsijira bandu bamula lwenyerera mu lusenge lwa bene mba. Lusenge lwa muhabara he. Hanu kumbala kurulata iyi. Akikului. Lekha Nyasaye bole khu bandu baruti tsingubo. No bandu bakhola khu makhuwa Musamaria mwema hamusalaba hali bitsa hanu. Babora bandu Musamaria mwema, toa nguo yote wacha ba. Bandu banabole tsingubo barikala byekenye. Byabutswe. Basia bukhotesya bukhaya. Batsia. Una chako una, cha kuringa nacho, ni Mungu aliyekupa wewe. Una chako una, oh, na hiyo masomo yako unayoringa nayo, ni Mungu aliyekupa wewe. Una yako una, oh, na hizo nguo zako unazoringa nazo, ni Mungu aliyekupa wewe. Una yako una, oh, na hiyo pesa yako unayoringa nayo, ni Mungu aliyekupa. By the way, the Bible says, is the one who giveth power to make riches. Yeye ndiye Mungu anatengeneza, anatupa nguvu za kutengeneza utajiri. Wewe unafikiri wewe unaweza kutengeneza utajiri kivyako? Yeye anakupa nguvu na uwezo. Unatengeneza utajiri. Pana ringa nayo. Mtukuze Mungu nayo. Bandu bandi bakhanyola buruchi, khali mukanisa bitamba. Hawala, what is that? What is church? What are you telling me? Ntokhwikhala hasi mundu musiro. Wewe kaa, ikhala abacheri bali. Bwana Yesu asifiwe. Ibanjeli ibolanga, huyu mtu alipokufa, maana Lazaro alikufa, akachukuliwa na malaika, akaenda kifuani pa Ibrahimu. Huyu mtu akakufa baadaye, akaenda kuzimu, akazikwa. Alipozikwa, aliinua macho yake. Na alipoinua macho, akaona kwa umbali. Yaani mtu alivyo navyo, ana madharau tu. Huyu mtu alienda mbinguni akapeleka madharau mbinguni. Mbinguni hakutakikani madharau. Madharau yako yataishia hapa. Madharau yako mwisho wake ni hapa. Akafika kule akadharau Lazaro tena. Anaona Lazaro wako na Ibrahimu, lakini anamwambia, anasema kwamba akamuona baba Ibrahimu kwa mbali na Lazaro pembeni mwake. Na akasema baba Ibrahimu anamdharau. Aoni kwamba Lazaro ako mahali penye panafaa. Sasa yeye anastarehe. Ameenda kwa comfort zone. Maana hakuwahi kuionja kutoka mwanzo.
Sasa anamwambia tena, anza senior pastor, bolera musoka atsi andera matsi mumuchera, inze ndi mwikulu khandi tsi mumuchera. Yaani mundu ashili na madharau, angali anaona tu mimi ni mtu wa kwenda motoni, angali anaona mimi ni mtu wa kutumwa, angali anaona. Sikiliza, madharau utawacha, madharau yatakoma. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that Ibrahimu, sikiliza nikwambie, pengine ni kiburi kidogo, pengine ni madharau kidogo, pengine ni wivu kidogo, pengine ni hasira kidogo. Yesu yuko tayari kukusaidia. Anasema, sikiliza kina Musa na manabii, sikiliza wanakuambia, rekebika, tengeneza maisha yako, mrudie Bwana, kwamba usikuchukalie kama huyo mtu, usiseme kwamba nje, weka ncha ya kidole chako katika macho, burutisha ulimi. Hapana, sasa hivi kubali Kristo akutengeneze, kubali Kristo akuinue. Ana mipango mizuri na wewe, na chako kiko tu, anaenda kukibariki. Nataka sasa hivi wewe ambao unanisikiliza, nataka nikupatie nafasi uende tu mbele za Bwana, uambie Bwana, nimekuja kwako, mimi sitaki kufanana, nimelamba kwa vidonda vya watu, mimi nimekaa kama yule tajiri, nimefungulia umbwa, hata nimeonyesha watoto wangu jinsi fulani aliye na udhaifu, nimezungumza kwake hadharani, nimezungumza na watoto wangu, nimemchekelea. Wapendwa, nushekha mundu nali ni shikukhu, ulanyola shikukhu. Bolera Mwami, inze ndi imberi wowo, bola umbere tsimbabasi. Mwami, ndikombanga muluchendo yulu, ndilola mumoni mumwo, tsia imberi wa Nyasaye, ukhambulilitsa tawe. Undi abola mmalika, khandi basala mumba, nawe warula mmalika muno ukhutse, nawe wakhutsila mmalika muno, nutsi khubola ndina Nyasaye. Bukula bwiyango yobo, bolera Nyasaye wowo, bolera mulonji wo, Mwami lola inze, yamanya iwe, muliranga na mulimala, yamanya mwoyo kwo, yamanya bikholwa byo, yamanya khulufwananga, yamanya likali, wenya bukhonyi, wenya bukhonyi bwe, wenya mukhono kwe, ukholere kali malayi. Yamanya, yamanya, yamanya. Iwe mbolere, ukhahenda mwoyo mba. Khali bandu bakhusekheritsanga, lwa babola uli ningubo indala, lwa babola ubula shubora bandu, khali babola bandu babayinga, babola babahira mba, balera bakhali mba, babochita, ukhahenda mwoyo, henza tsa wa Yesu ali, khali bakhomba mbitonda bio, bole Mwami wanje, inze ndi imberi wo, iwe ne mulonji, Mwami wanje ngalukhanya, nongolola, khulwa wikomba fwane, oni witsimbabasi, Tata ni witsimbabasi, Baba ni witsimbabasi, yeye ni witsimbabasi, yeye ni witsimbabasi.
Mwami Yehova Nyasaye. Mwami wanje Yehova Nyasaye Papa. Iwe maye Mwami Yehova. Kura Mwami Yesu Papa. Iyo chura matawe. Mwami wanje Yesu Papa. Asante Mwami Yehova Nyasaye.
Hitaji Mwokozi awe nami daima. Unataka o mikono yake kunizu sina niongoze tena. Usitano. Unifuate nimehitaji Mwokozi, sina
imani nyingi, atanifufusha moyo, wengine hawawezi. Hofu rohoni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nataka uchukue imani kwa vyovyote vile ambavyo unapitia ndani. Nataka uchukue imani. Tunapoenda kuomba, Roho wa Bwana akurudie. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Baba unakaa mbinguni, sisi tuko chini Jehova. Baba, nakabidhi mkutano huu mikononi mwako. Baba, wamesikia neno lako. Baba, wasije wakawe kama tajiri Jehova, bali wawe na jina ambayo utaweza kuwatambua nalo. Baba, kila mmoja namkabidhi mkononi mwako. Najua ya kwamba kuna wagonjwa, najua ya kwamba kuna wadhaifu, najua ya kwamba kuna wanyonge, najua ya kwamba kuna wale wako na njaa. Baba, ninawaleta mbele zako. Utawainua, utawatakasa, utawainua, utawarehemu, utawatembelea. Wewe ni Jehova. Nakuja kinyume cha mtu muovu. Huyu mtu hakufunguliwa, huyu mtu hakuinuliwa, huyu mtu hakupata amani, huyu mtu hakutakasika, hata hakutambua uwepo wa Baba. Nakataa nguvu za shetani, nakataa mamlaka ya magonjwa, nakataa mamlaka ya umasikini, nasambaratisha uwepo wa shetani katika jina la Yesu, atakushinda. Mundu mutsiku, mundu mwoyo mutamanu, khali yenyera bana bundi mba, khali nala bana buwesenya yanza mba, khali nala bandu bakasiswa yenya mba, khali nala bandu bachingula yanza mba. Mwoyo kwa Kaini na Kola, mwoyo kwa Yuda Iskarioti, mwoyo kwa Imaneas, mwoyo kwa Ngatopias, kuyola masayi ka Yesu. Fiswa! Ibihilitsa litiba. Fia! Nyasaye ubunyali, kasitsa bandu bobo. Bali balwale barulani babohololwe. Banyole limenya uli Nyasaye. Banyole liba moyo ulangwa Yehova. Baba, lekha babisande khumukhono kukwo. Mwana wa Nyasaye ubachingule. Mwana wa Nyasaye ubarumikhile. Baba, balwale banyole lihona. Baba, balwale banyole lihona. Yesu wachetekhele ubachingule. Babula mirembe banyole mirembe. Babula bunyali banyole bunyali. Iwe utawale libukana uli Nyasaye. Apa mwilwatsi wilwatsi musabira. Mmeta manyishi uli Nyasaye. Muchingule mulisubira ulangwe Kristo. Nyumba yeye ikasiswe. Tsifamili tsetse tsichingulwe. Baba, bana bame makhoyo. Baba, bene batakitari. Abe Yesu Kristo nabaloya. Umurumikhile ulangwe Kristo. Sanda khuling'ana lili lilayi. Sanda khutsimbabasi tsitso. Sanda khumasayi koko. Kakhasaba ulatukha khusaba. Kanyalikha khuluyanza khandi khuli buchila. Mulitsa lya Kristo mwana wa Nyasaye. Pigia Yesu makofi. Asante. Barikiwa.